Sana. Leo ni siku yetu ya kwanza ya semina yetu hii. Lengo la semina hii, lengo mama, kuna mambo mengi Mungu atayafanya, lakini lengo mama la hii semina iliyoanza leo tarehe 8, lengo ni kufanywa kuwa mtu mkuu. Ndio lengo mama, kufanywa kuwa mtu mkuu. Kwa hiyo unapoendelea kuomba, unapoendelea na maombi yako, namaanisha kwamba maombi hayaishi tukimaliza hapa, lakini yaendelee. Kwa unapoomba, ombea hilo, kwa sababu Mungu analenga au anakusudia kukufanya kuwa mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa topic yangu inasema hivi: aliyeandaliwa kwa ajili ya ukuu. Aliyeandaliwa kwa ajili ya ukuu. Aliyeandaliwa kwa ajili ya ukuu. Unaweza kurudia kusema hilo neno, aliyeandaliwa kwa ajili ya ukuu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Vizuri. Aliyeandaliwa kwa ajili ya ukuu. Kila aliyezaliwa mara ya pili au kila aliyempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana yake ni ili, hicho kitendo maana yake ni ili uwe mtu mkuu. Kwa nini umezaliwa mara ya pili? Kwa nini umeokoka? Ni ili uwe mtu mkuu. Ni ili uwe mtu mkuu. Maana yake Mungu anapowatazama waliookoka, anawaona wote ni watu wakuu, ni mashujaa. Haoni mnyonge hata mmoja, haoni wa kuonewa hata mmoja. Na ndivyo anavyotaka Mungu wewe ujione hivyo, bila kujalisha ni mazingira gani uliyotokea, lakini Mungu anataka ujione wewe ni mtu mkuu tayari, kwa sababu kuzaliwa mara ya pili lengo lake ni ili tuwe watu wakuu, ni ili uwe mtu mkuu. Kwa sasa hivi, tangu sasa hivi akili yako anza kuibadilisha. Ndiyo maana ya injili inayobadilisha, kwamba mimi ni mtu mkuu. No matter una hujala asubuhi, hata kama huna maisha hayaeleweki, hakiondoi. Yaani yale maisha unayoyapitia, ile hali unayoipitia haitakiwi iondoe kwenye mtazamo wako, kwenye nafsi yako, kwamba wewe sio mtu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo la shetani kuleta magonjwa, kuleta matatizo, ni kufanya uwe inferior, uwe duni. Yesu alipokamatwa, wakati anateswa, Biblia inasema walimfanya kuwa duni, ila Yesu hajakubali. Walimfanya kuwa duni. Kumbe lengo la anayekutesa anakufanya uwe duni.
Ukiona kuna mambo yanakuja, maana yake yanakushape. Yameletwa ya kushape, ya kutoe kwenye vision, ya kutoe kwenye lengo, ili uanze kukubaliana na hiyo hali. Sema nakataa kukubaliana hiyo hali kwa jina la Yesu. Hakuna namna Mungu atakusaidia kama wewe mwenyewe haukubali. Mifano kadha wa kadha. Mungu anamwambia Musa, watume wapeleleze wakaipeleleze nchi ya ahadi. Wanaenda wanaipeleleza ile nchi. Wale wapelelezi 12 wakagawanyika kwenye makundi mawili. Wawili na wale 10 walikuja na taarifa tofauti. Hawa 10 walipoona kile walichoona kikameza sauti ya Mungu, kikameza ahadi ya Mungu, kikameza vile Mungu alivyowaambia. Kwa sababu Mungu hawezi kuwatoa kwenye hatari akawapeleka kwenye hatari. Hicho kitu hakuna Mungu hivyo. Yaani Mungu hawezi kukutoa kwenye hatari akupeleke kwenye hatari. Uwe na uhakika Mungu anapokutoa mahali na anakupeleka mahali, anaweza kuwa anapokutoa ni pazuri, ila anakupeleka pazuri zaidi. Ndiyo lengo la Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokutoa mahali, maana yake no matter pakoje, panaweza kuwa ni bora. Ndio maana unaona wanaweza kusema hivi, ni bora tungebaki tu Misri. Kwa nini Misri? Ingalau tunakula nini? Tunakula nyama, ingalau tunakula makomamanga, matikiti maji. Huku hatuoni kama, tunaona ni vitu dhaifu. Hatukuelewi Musa. Maana yetu wanajaribu kushawishiwa na ile hali ya jangwani kwamba Mungu amewaingiza chaka. Mungu hajawahi kufanya hivyo. Mungu alipowatoa akawaambia anawapeleka kwenye nchi yenye kutiririka maziwa na asali. Maana yake amejaribu kuyasema hayo ili kwamba waanze kuchange fikra zao, mawazo yao, waanze kufuatana sawa sana Mungu anavyosema. Kwa sababu Biblia inasema ahadi za Mungu ni kweli, alafu pia ahadi za Mungu ni amina. Maana yake kile Mungu alichokisema anasema ni kweli, maana yake ndio. Maana yake kama ni ndio, hakuna namna anabadilika baadaye. Ndio maana anasema ndio yako iwe ndio na sio isiwe sio. Maana yake Mungu akisema ni ndio, hakuna namna hapa katikati inawezekana zikaja picha tofauti, sio yeye. Mwambie shetani hapa unipati. Mimi ninachojua tu Mungu alichokisema ni sahihi. Hiki napitia hiki na kuna namna. Usijaribu kuwithdraw ule mpango wa Mungu ambao ameshauweka ndani yako, alafu ukajikuta umepoteza kila kitu. Kwa hiyo umezaliwa mara ya pili uwe mtu mkuu. Hebu sema, nimezaliwa mara ya pili niwe mtu mkuu. Sema tena, nimezaliwa mara ya pili ili niwe mtu mkuu. Sema tena, nimezaliwa mara ya pili ili niwe mtu mkuu. Kila aliyezaliwa amezaliwa awe mtu mkuu. Ukisoma kwenye Biblia utaona wakati malaika Gabriel anamwambia Zakaria kwamba Elizabeth mkeo atachukua mimba, atakuzalia mtoto wa kiume. Na huyo mtoto akasema ataitwa hivi, atajazwa Roho Mtakatifu tumboni, lakini atakuwa mkuu mbele za Mungu, atakuwa mkuu mbele za Bwana. Nini? Amezaliwa. Ina maana mbegu ya Mungu, mbegu ya kimungu yenyewe inapambana au inahakikisha kwamba hakuna uduni, hakuna katikati, hakuna mwisho. Yenyewe inampush huyu mtu awe mtu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Inamfanya huyu mtu aweze kuwa mtu mkuu. Hebu tuangalie maandiko kama mawili hivi. Danieli sura ya 11 mstari wa 32. Danieli sura ya 11 mstari ule wa 32. Danieli ile sura ya 11. Naomba kila mmoja ufungue hapo tusome wote kwa pamoja hilo andiko. Danieli sura ya 11 mstari wa 32. Danieli ile sura ya 11 mstari wa 32, tusome 2 3.
Na wao wafanyao maovu
Ehe.
watajitosha kwa maneno ya
Na kujipendekeza. Mstari B 2 3. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Rudie tena hiyo mstari B 32 B 2 3.
Lakini watu wamjuao Mungu wao, watu wamjuao Mungu wao
Lakini wewe unamjua Mungu? Mungu wako unamjua? Mbona unafanya vitu vidogo? Anasema lakini watu wamjuao Mungu wao watafanya, watatenda mambo
makuu.
Unatenda mambo makubwa. Kwa nini hautendi mambo makubwa? Cha kwanza, unachoona nafsini mwako, ule namna ya kuona vision ulionayo, mimi siwezi. Mungu anamwambia Gideoni hivi, wewe ni shujaa. Hiyo ni challenge kwa Gideoni, kwa sababu yeye anajiona ni mtoto wa mwisho kuzaliwa, lakini pia familia anayotoka, familia ya Manase ni maskini. Huo ushujaa, neno ushujaa maana yake mtu mkuu. Yaani mtu mkuu maana yake ni mtu ambaye anategemewa. Biblia inasema kwa habari, au ukisoma kwenye kitabu cha Ruth, ile sura ya pili, utaona Naomi alikuwa na ndugu wa mume wake, alikuwa mtu mkuu. Biblia inasema alikuwa mtu mkuu. Sasa ukiangalia, ukisoma hapo, huyo mtu mkuu maana yake alikuwa tegemeo kwa familia. Yaani huyo mtu anaitwa Boaz. Maana yake Boaz alikuwa ni ndio financial kubwa. Yaani familia inamtegemea yeye. Kuna jambo limetokea yeye, ndio maana ya mtu mkuu. Sasa kuna mazingira ambayo huna fedha, alafu naambiwa ni shujaa. Unajua mimi shujaa. Sasa ni maskini. Unasemaje mimi ni mtu mkuu? Kwa sababu unaponiambia mimi ni mtu mkuu, maana yake nitoe solution. Siwezi kutoa solution. Mimi mwenyewe nahitaji kupata solution. Ni kweli inawezekana wewe unahitaji kupata solution, watu wakusaidie, lakini Mungu anapokuangalia wewe sio wa kusaidiwa. Wewe ni kuwasaidia wengine. Ila maneno ya Mungu anayozungumza na hali ulionayo ni vitu viwili tofauti. Nitamsaidiaje huyo wakati mimi mwenyewe nahitaji miguu, sina miguu, na mpate miguu huyo wakati mimi mwenyewe sina miguu? Mungu anasema kuna uwezo umeminywa ndani yako. Ile hali ya ukuu imekamatwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa inawezekana kabisa Mungu anapozungumza nawe kuna kitu kiko ndani ya dhamira nafsi yako, kuna namna unavyojiona ndani ya nafsi yako. Unajiona ni mtu ambaye hana mbele wala hana nyuma. Unajiona ni mtu hohehahe, mtu aliyepigwa na maisha, mtu ambaye amekosa msaada, mtu aliyeumizwa, mtu aliyetendewa vitu vya ajabu. Hayo yafute, kwa sababu wewe ni mtu mkuu. Maanake Mungu amekuleta kwa ajili ya makusudi maalum. Ni ajali tu imetokea, yeye atatengeneza yote, kila jambo atalipanga likae mahala pake. Wewe kubaliana na yeye, mimi ni shujaa, mimi ni mtu mkuu, na yaweza mambo yote katika yeye anitie nguvu.
Amen.
Ndio maana Paulo anasema mnayaweza yote kwa sababu yuko anayetia nguvu. Yaani siwezi kwa sababu nimeenda shule. Sina shule ya kunifanya niyaweze. Sio kwamba nina uchumi mzuri, sina uchumi mzuri ya kunifanya niweze, lakini yuko nyuma yangu. Yaani nyuma yangu yuko ambaye ananitia nguvu. Nasema hivi, anza kumuona aliye nyuma yako ambaye yupo kwa ajili ya kukutia nguvu, yupo kwa ajili ya kukupigania. Anamwambia Mungu, anamwambia Musa, nitakuwa pamoja na wewe, sitakuacha, sitakupungukia. Maana nini? Niko pamoja na wewe, usitahayarike, usiogope, Nitakuwa pamoja na wewe. Ina maana Joshua anapotembea haogopi tena, kwa sababu anajua hayuko peke yake, yuko na Mungu. Hayuko peke yake, yuko na Mungu, kwa sababu hiyo safari ametumwa na Mungu, hakujianzishia safari. Wewe hukutaka kuzaliwa duniani. Hakuna mtu anaandika maombi, barua ya maombi, oh, jamani, hii ndio headline, oh, naomba nizaliwe Tanzania, halafu nizaliwe kwenye kabila la Wasambaa, halafu nizaliwe na baba mmoja anaitwa Makazi, alafu na mama mmoja anaitwa Elimi. Yaani wewe hujaomba, ujikuta tu umezaliwa. Ndio maana kuna waliozaliwa, ukiangalia familia yao unajiuliza, yaani huyu ni mtumishi wa Mungu kabisa, huyo amezaliwa mama yake alikuwa kahaba. Hii jamani, ni kweli.
Amen.
Unaona mambo haya? Unajua ni kweli. Mama yake jamani, anasema jamani ni shujaa. Alafu jamani ndio walifanya hivi, njoo uwe kichwa kwetu, maana uwe mkuu kwetu, uwe kiongozi kwetu. Hawajui historia ya bwana. Mama yake ni kahaba. Tena katikati hapo ilitokea akafukuzwa nyumbani. Alifukuzwa. Unaweza kufukuzwa lakini wasijue wanafukuza kitu gani. Shetani anaweza kutumia shangazi, anaweza kutumia jamii, anaweza kutumia mtu yote, ukajikuta umefukuzwa, umesemwa, umeongelea vitu vya ajabu. Oh, nasema hivi, Mungu kama amekuweka kuwa mtu mkuu, wale wale waliokufukuza watakuita tena, utakaa mezani, mtazungumza, na wakikuita usianze mashauzi.
Amen.
Kaeni mezani.
Kabisa.
Usianze oh, simjifanya oh, we relax. Yusufu alipokutana na wale jamaa wauaji, akamwambia msio na wasiwasi, akawa please, usiwe na wasiwasi. Kwa sababu tena shachanganyikiwa, sasa yuko hai, tufanyeje? Alafu mbaya zaidi sasa, zamani alikuwa mnyonge. Unajua ukiwa mnyonge unaonewa, eh? Anasema zamani jamaa alikuwa mnyonge, tulimuonea huyu jamaa huyu. Sasa leo hii sasa ndio kubwa lao. Itakuwaje sasa kama huyu jamaa akilipa kisasi tumeisha, kwa sababu huyu ni mkuu, yaani tena ni mkuu katika nchi, ni waziri mkuu, majeshi yote kwa upande wake, yaani akiongea neno moja tu watu wanafanya, wanatekeleza. Wakaanza kusema jamani, itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje? Maana yake nini? Maana yake wanakuonea kwa sababu huwezi, wanakuonea kwa sababu wewe ni mnyonge. Lakini nasema hivi, acha wakuonee kwa sababu wanakutengeneza kwenda kwenye hatima yako, wanakutengeneza kwenda kwenye ukuu wako. Na siku ukiwa na ukuu wako, wale waliokuonea wataanza kukimbia mmoja baada ya mwingine. Kwa nini? Kwa sababu hawatakuweza tena. Akwambia msio na wasiwasi, mimi kusudia mabaya, lakini Mungu kwenye mabaya yale yale ya kweli, Mungu atakusudia mazuri. Ndio maana niko hapa niwape chakula. Nataka chakula. Hayo mengine tumeyafuta, hayapo. Ila anayeongea hivyo akimaliza hapo anaenda sehemu analia. Yaani kabisa nimemuona kabisa ndio alikuwa anashabikia pale kabisa, apigwe huyo, atumbukizwe huyo, afu anarudi tena. Sio kwamba haiumi, nauma, lakini kwa ajili ya Bwana unaamua kupotezea. Wanasema Waswahili, funika kombe mwanaharamu apite. Kwa hiyo wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari, alafu watatenda mambo makubwa kuliko nafikiri. Sasa pointi hapo iko hivi, swala kutenda mambo makubwa, kuna darasa, kuna shule ambayo lazima uipate sasa, uanze kumjua huyo Mungu. Hakuna namna utatenda mambo makubwa kama hujamjua anayesababisha makubwa yatendeke. Hapo tunahama kwenye kukopi na kupesti, tunaingia darasani. Ndio maana Mungu anapotaka akutengeneze, ndio maana kila mmoja na shule ya kwake, kila mmoja unayemuona. Ukiangalia shule ya Daudi ni tofauti na shule ya Musa. Kila mtu kwenye Biblia ambaye alifanikiwa alikuwa na shule yake. Lengo la Mungu kuwapeleka shule ni nini? Anataka umjue. Ndio maana Daudi kuna mahali anasema hivi, asante kunitesa. Daudi huyo, yaani anatoa sadaka ya shukrani, anamwambia Mungu asante kunitesa, maana kupitia Nimejifunza Mungu ni nani, nimejifunza Mungu ni wa aina gani, nimejifunza huruma za Mungu, nimejifunza ukuu wa Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ananitisha kwa sababu tayari nishafundishwa. Lakini amefundishwaje? Kwa kuteswa.
Amen.
Wewe sio kidogo unapiga ukunga kweli kweli, bado yaani unazima, utazima sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulia, wakutengeneze. Kwa hiyo anasema hivi, wamjuao Mungu wao. Point ni kumjua. Hakuna kutenda makuu. Kama unahitaji kuwa mtu mkuu, lazima umjue. Maanake lazima ujifunze. Kuna vitu lazima uvifahamu. Kuna vitu, jana Jumapili nikasema ili uweze kuwa mtu mkuu kuna principle, kuna vitu, kuna tabia ambazo lazima uwe nazo zitakazokufanya kuwa mtu mkuu. Sahau, hakuna muujiza wa kuwa mtu mkuu, haupo. Haupo. Ungekuwepo basi Yesu angefanya huo muujiza wa kwenda msalabani, lakini Yesu alienda really msalabani, alipigwa msumari kabisa, anaona, ametemewa mate, anaona, na alikuwa na uwezo wa kuwazaba wale jamaa makofi, alikuwa na uwezo wa kuita moto, alikuwa na uwezo wa kufanya yote ambayo anaweza kufanya, lakini Biblia inasema akatulia kama vile kondoo anayepelekwa machinjoni. Ana uwezo wa kuargue, ana uwezo wa kusema jamani niacheni, ana uwezo kuliko tu, ametulia kabisa. Alafu baadaye Biblia inasema hivi, akapitia mateso, akajifunza kutii, akakirimiwa jina lipitalo kila jina. Alafu wanatamani kuwa majina. Ndio maana kuna watu natamani kuwa kama fulani. Wewe kuna aibu. Wafia alikuja ameokoka kwa kama vile. Usitamani kuwa kama fulani.
Amen.
Na kama ndoto zako ziko hivyo, maana yake umepoteza. Mungu atakutengeneza ili uwe someone. Na lazima ukubali kutengenezwa.
Amen.
Kila mtu ana shule yake. Kwa hiyo huwezi kutenda mambo makubwa kama hakuna shule. Maana kuna vitu lazima Mungu ataanza kuingiza. Na kwenye hizi siku 8, kwa neema ya Mungu, naomba Mungu anisaidie, ni tutajifunza vitu baadhi ambavyo ukianza kuviweka katika matendo ni vigumu. Ni vigumu kweli kweli.
Amen.
Yaani ni vigumu. Ukimwona mtu amekuwa komando, kama ushawahi kusoma historia ya mtu aliyekuwa komando, yaani mtu anakuwa komando, naongelea komando hawa, yaani ni komando, yaani sio kwenye picha, sio kwenye TV, komando really kabisa, yaani hata siongei kipenzi. Yaani siongelee maana yake, namaanisha ni komando kipenzi. Sizungumzie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenye kunielewa mmenielewa hapo. Wengine ambao hawajawahi kumuona kipenzi, komando kipenzi, huwezi kuelewa. Siongelee huyo. Yeye unapoona jamaa ni komando, sio mchezo.
Amen.
Mtu anaweza kulala na maiti, wewe unaweza kulala na maiti. Analala na maiti, yaani maiti ziko hapa, anajificha kwenye maiti. Komando. Mtu wa kawaida hawezi kufanya hivyo. Lakini kwa sababu huyu amejifunza na anaongeza uzoefu, ukomando huwa hauishi. Yaani tangu aliposainiwa kuwa komando, bado anaendeleza mafunzo ya kuwa komando. Ndio maana kuna komando na komando.
Amen.
Kuna picha moja niliona zee moja. Nilikuwa na Joshua. Zee moja hivi, hilo zee yani huwezi amini, bomu limetegwa, farasi amechanguka, amekuwa vumbi vumbi, lakini lizee lipo. Nauliza, hili zee nini siri yake? Sasa wakasoma historia yake, namna ya vita ambazo amepigana. Kila vita ilikuwa heavy duty, yaani mpaka unamkuta yuko mtaani anatembea sasa, lenyewe lipo tu, yani lipo, yani hana bastola, hana bunduki, ila hatari tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila unayemuona amefikia hapo, kuna shule Sio jambo jepesi. Ndugu yangu, Ukristo sio chai maandazi. Narudia tena, Ukristo sio chipsi mayai, sio kuku, sio nyama choma. Ndugu yangu, Ukristo ni mateso. Ninapozungumza mateso, naomba usiende kuteswa na adui. Siongelee hicho. Usijaribu kuweka huko kuteswa na adui. Kuna kuteswa na adui huko, mimi siongelee hiyo, hatuikubali. Lakini unapoona Ukristo sio njia nyepesi, ndio maana unapoamua kuokoka kuna vitu vinakulazimu, ambapo wakati mwingine kwa ulimwengu utaonekana wewe ni mshamba, mtu wa ajabu, yaani hawakuelewi. Ukijaribu kuipendeza jamii hauendani na Yesu. Anasema Yesu hivi, yeye atakaye kunifuata. Yesu anasema hilo neno, yeye atakaye kunifuata na ajikane nafsi yake. Yaani mpaka wewe mwenyewe unajikana, unajikataa yani. Wewe ushakujikataa? Ushakujikataa? Na wakati unajipenda unasema, nikakonda, yaani nikifunga nitakonda. Wewe. Kuna watu hawafungi kwa sababu wanaogopa kukonda. Mimi nakwambia kuna watu kabisa wanaona nikakonda, unajua nikonda, nitakuwa sina shape, nitakuwa kwa hiyo hapana jamani, mambo ya kujifunga funga ya yaani mambo ya mkesha, niache kulala mimi, ni nikakesha tu, eti usingizi mimi namwachaje usingizi kitanda. Wewe ndio Mkristo, wewe Mkristo. Wapi? Hata Mkristo bibi. Anasema yeye atakaye kunifuata na ajikane nafsi yake. Maana yake hata wewe mwenyewe unajikataa. Wewe mwenyewe unajikataa. Yaani hivi mimi Joshua kweli unajikataa. Ajikane nafsi yake. Alafu aishie hapo, anasema ajitwike msalaba wake. Alafu sasa anasema kila siku. Ndio anasema unifuate. Yaani swala la kumfuata Yesu la baadaye sana. Ukimwona mimi ndo namfuata Yesu, ukimwangalia maisha yake sema anafuata Yesu huyo. Mtu mwenyewe hata hajikana. Mtu mwenyewe hata hajibeba msalaba. Ndio anamfuata Yesu wewe. Yesu afuata watu namna hiyo. Cha kwanza jikana. Yaani una lengo la kumfuata Yesu, jikana nafsi yako. Biblia inasema yeye atakayeipoteza nafsi yake ataipata. Yeye atakayesalimisha nafsi yake ataipoteza. Yesu aliongea kwenye kitabu cha pale kwenye Yohana, ile Injili ya Yohana sura ya 6, maneno magumu na makali sana. Hajawahi kutokea. Kuna kundi la watu lilikatika likarudi kwenye dini zao. Yaani Yesu alikuwa na wafuasi wengi, mamluki walikuwepo mule ndani, wako mule, walifuata miujiza wako mule ndani, mikate wako mule ndani. Yesu akafika mahali akachekecha, akawacheka, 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 akasema hapa nitakomesha. Mimi sitaki kuwa na kundi kubwa namna hii. Akaangalia, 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 akasema si hapa nina hasara tupu hapa. Ngoja nianze kuongea mifupa sasa. Walikuwa wamezoea uji na chapati. Ngoja nianze sasa kuanza kuweka vitu vigumu hapa. Akaanza kushusha. Yeye aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu. Akasema huyu mtu anatupeleka wapi? Mbona baadaye kutuletea mikate ametuambia mwili wake tena. Baadaye tuletea hapa divai mpya. Tulikuwa jamaa amegeuza divai mpya harusi ya Kana. Badala aongelee mambo ya divai, anaongelea damu yake tena. Biblia inasema watu wakachukizwa. Wengi wakaondoka, wakasema Bwana wewe endelea peke yako. Yesu akabaki tu na wachache. Afu wale wachache pia nao walikuwa nao mguu mmoja ndani, mwingine nje. Hapo Yesu akamuuliza Petro. Sasa Petro ndio kiongozi wao. Baba Petro, na nyinyi mtaka kuondoka? Petro anaamini kabisa kama huyu mwamba huyu atakuwa ananitega. Sasa hapa ngoja mimi niokoe jahazi. Kwa sababu kila mtu kimya.
Yohana yuko kimya, Marko yuko kimya, yaani kila mtu kimya kimya kimya. Petro akasema acha niokoe jahazi, kwa sababu Petro siku zote alikuwa ndo anaokoa jahazi. Akasema Bwana, twende kwa nani? Ni kweli unaongea machungu, ila una maneno ya uzima. Acha twende hivyo hivyo tutafika. Ndio maana sababu nyingi ambazo zinapelekea mpaka Yuda kumkana Yesu, hicho ni kimoja wapo. Akasema nitamkomesha tu. Petro yeye mwenyewe mpaka akafika mahala akasema Bwana yaishe. Naona nafasi kama namkana tu. Akamkana, bwana wewe na mambo yako ushatumizaga sana. Wewe endelea huko afu. Baadaye Petro akaumia sana. Kwa nini? Kwa sababu sio rahisi kumfuata Yesu. Unajua neema imefunika na imeficha vitu vingi sana. Neema ikiondolewa huwezi kumfuata Yesu. Na ndio maana Yesu atakapokuwa amenyakua kanisa, kuna watu watalazimika kujiokoa kwa nguvu zao. Neema itakuwa haipo. Na Biblia inasema hakuna atakayeokoka. Ni Wayahudi tu ndio ambao watafaulu, lakini wengine wote wa makua, Wanyakyusa, Wachaga, Wapare. Wanasema bwana Yesu tukata mkono kwa sababu ya jambo, acha tu. Yesu kufa na njaa hapa wakati wewe nipige tu namba 66 hapa. Maisha mambo yaendelee. Yaani mimi sitaki shida. Hivi unajua kuna watu huwa hawapendi shida, hawataki kadhia. Yaani wanataka smooth. Hao ndio wananyakwa hao. Yaani inakuja tofauti kidogo tu. Anachekecha wewe, anaona kenda huku kushoto, hakuwezekana huku, hakuwezekana huku, hakuwezekana huku, hakuwezekana. Alafu na kamlango pembeni kanamuita hivi. Njoo, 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 njoo. Lakini sio kazuri. Njoo. Sasa bwana yeye hata yeye mwenyewe anajua. Kwanza alisema duniani ninayo ziki. Unajua maandiko haya maandiko mengine ni mtego eh. Ni vizuri kuyatumia vizuri. Kabisa haya maandiko mengine ni mtego. Mtu kabisa anakoma kabisa. Anasema yeye mwenyewe kwanza alishasema duniani mnayo ziki. Jipeni moyo. Sasa kujipa moyo ni kupi? Kwa sababu kujipa moyo, unajua kuna kupewa moyo tofauti na kujipa moyo. Yaani unapoamua kujipa moyo wewe mwenyewe, maana yake kujitafutia loophole, wapi nitokee? Si nimejipa moyo? Nimejipa moyo kwa sababu nimejiongeza. Kujipa moyo ni lugha ya kisasa leo kusema jiongeze. Si nimejiongeza. Unajiongeza. Utapunguzwa. Kwa sababu kila aliyeongeza alipunguziwa, na kila aliyepunguza aliongeza mapema. Kwa hiyo usijiongeze ongeze. Ndio maana hii lugha ya kujiongeza haikufai wewe, waachie wao. So, nikajiongeza. Nikaona hapa nijiongeze. Wewe unajiongeza. Si umesema wewe unajiongeza. Wewe. Kila ongezaye ataongezewa pia. Na kila apunguzaye atapunguziwa. Maandiko yanasema kwa kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna kujifunza, lazima ujifunze. Kumbuka aliyeandaliwa kuwa mtu mkuu. Kama umezaliwa mara ya pili, basi Mungu alitaka au anataka uwe mtu mkuu. Zaburi 60 mstari wa 12. Zaburi 60 mstari wa 12. Anasema hivi, Zaburi 60 mstari wa 12, kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makubwa, maana yeye amewakanyaga watesi wetu. Kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makubwa. Ni kwa msaada wa Bwana ndipo tunaweza kutenda mambo makubwa. Hakuna kutenda makubwa nje ya msaada wa Bwana. Hakuna kuwa na biashara iliyofanikiwa nje ya msaada wa Mungu. Hakuna. Hauwezi kuwa na huduma iliyofanikiwa nje ya msaada wa Mungu. Hakuna. Hiyo sahau. Anasema kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makubwa. Ni hivi, unaweza kutenda mambo makubwa. Unaweza. Kwa nini? Kwa sababu Kuzaa mara ya pili, damu yake ipo kwa ajili ya kukusaidia. Maana yake uwezekano wa kufanya mambo makubwa ni rahisi sana kuliko uwezekano wa kutokutenda mambo makubwa. Ni rahisi sana, kwa sababu sio kwa nguvu zako, sio kwa uwezo wako. Ndio maana wakina Yohana wanasema hivi, walipomwombea Bwana akatembea, akasema sio kwa uwezo wetu kumfanya huyu atembee. Sio kwa uwezo wetu. Kwa sababu waliulizwa na hivi mmefanyaje, ni kwa nguvu gani ambazo mmezitumia mkamfanya huyu kiwete atembee? Maana yake walikuwa na wazo, wanafikiri kwamba labda kuna nguvu fulani walikuwa nayo. Ndio maana hata Simeoni akamfuata Petro akamwambia hivi, naomba na mimi nikupe shilingi ngapi ingawa unipe uwezo huu wa kuwajaza watu Roho Mtakatifu. Kwa sababu mimi sikuwa nao, naomba nikupe shilingi ngapi? Petro akamwambia upote mbali na mambo yako. Wewe ni mwana wa Ibilisi na hivyo. Kwa nini? Kwa sababu anahisi kwamba unanunuliwa. Anasema kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makubwa. Kumbe kuna uwezekano kutenda mambo makubwa ila kwa msaada wa Bwana. Kumbe kuna uwezekano wa kuwa na kampuni ya kwangu ila kwa msaada wa Bwana. Kumbe kuna uwezekano nikaolewa ila kwa msaada wa Bwana. Nina uwezekano ukazaa ila kwa msaada wa Bwana. Nina uwezekano wa kufanikiwa ila kwa msaada wa Bwana. Leo sina, ni kweli, lakini msaada wa Bwana upo ili kunisaidia. Kwa hiyo kwa msaada wa Bwana inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Kumbukumbu la Torati ile sura ya 28, malizie hapo. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 13. Na kuonyesha haya ili kwamba akili yako niitengeneze. Nafsi yako ianze kudaka kitu. Kama ilikuwa imegandamizwa, imeshikiliwa, uanze sasa kuambia waliokufikirisha tofauti. Hapo ni wrong, sicho hiki nimekikataa. Mimi sio huyu, mimi ni huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu sura ya 28 mstari wa 13. Nataka tusome hapo. 28:13. Kumbukumbu 28:13. 2, 3.
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia.
Ehe. Rudia tena.
Bwana atakufanya kuwa kichwa.
Ehe, B. Rudia tena. Anasema nawe utakuwa juu tu. Unaona neno tu la maana sana kwenye sentensi kwa wale ambao wanasoma Kiswahili au lugha. Unaona kwenye stakabadhi za benki unapoenda kudeposit, kuna sehemu unaambiwa hivi, andika kwa maneno 1,000,000 tu. Ina maana ile, maana yake hakuna wa kuongeza wala hakuna wa kupunguza. Yaani maana yake ni 100,000,000 tu, yaani haina zaidi ya pale. Kwa hiyo Mungu anasema Joshua, hautakuwa chini, utakuwa juu tu. Yaani maana yake asubuhi ni juu tu, mchana juu tu. Hakuna kusema unajua uchumi umecorrupt. No. Yaani kwa Mungu hakuna swala uchumi umecorrupt, hakuna hicho. Anasema utakuwa juu tu. Maana yake kila unachoona kinakuweka chini, kinakudamage. Maana yake unakiambia wewe nimekukataa. Huo ni ujinga, ni ujanja wa shetani. Hiyo mimi sio huyo. Mimi mahala pangu ni hapa juu. Mimi ni wa juu tu. Mimi sio wa chini. Mimi ni wa juu tu. Mimi sio maskini, wala sio wa katikati, wala sio wa chini. Mimi ni wa juu tu. Unaanza kuisemesha nafsi yako namna hiyo. Inapoanza kukubali, Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Unaona nini nafsini mwako? Unaona aliyedharaulika. Nafsini mwako unaona aliyechanganyikiwa, aliyekosa mwelekeo, ambaye hana chochote. Hata kama Joshua angeweka mkono akaomba, Baba, katika jina la Yesu ninaomba huyu binti afanikiwe, ila anayemwombea huyo afanikiwe, yeye anasema nitafanikiwa mimi, kwa sababu anaendelea Familia yao, ukoo wao, alikotoka, hata hajasoma, nitaolewa mimi kweli, hata sina nani hiki, hata vyeti sina, anasema mimi nifanikiwe, na yatoa mafanikio. Wewe unachoka tu, achana mambo hayo. Ndio maana Yesu anasema kwa anamuuliza, wataka wewe mzee? Yaani maswala ya kuombeana ombeana hovyo Yesu alikuwa hana. Ila sisi sasa, Baba, katika jina la Yesu, oh haleluya, naomba Mungu mbariki huyu mtu. Yeye anakuona anasema nimeibiwa. Ila hakwambii. Yesu nimekutoka katika jina la Yesu, ninabomoa, ninavunja, ninaharibu. Yesu hakufanya hayo, anakuuliza, je, wataka kuwa mzima? Neno lako ndio analifanya. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, nimewasikia, na kwa sababu nimewasikia masikioni mwangu yale wanayoyasema nawatendea. Kwa sababu nimewasikia masikioni mwangu. Mungu ana uwezo wa kusikia moyoni unachoongea nafsi. Biblia inasema Yesu akafahamu nafsini mwake wanayoyawaza. Huyu ni mtu ameenda amefunga hapo siku 8. Mungu anasema anacheza. Sasa leo ungejua hapo hauna mtu. Ila sisi kwa sababu hatuoni, sema sasa tu wengi tumefunga. Hapo Yesu Mungu anasema hauna mtu. Sasa kuna mtu anawaza ya kwake tu. Yaani anawaza mengine, atasema kweli mfungo hata ile kufunga hapa hivi hivi. Kwa nini nimeambulia tu vidonda vya tumbo? Naona mchungaji naye bwana si. Sasa sema tuseme na tumbo ya kufunga nini bwana? Bwana mchungaji wengine bwana. Haongei kwa kinywa hivi, lakini ndani ya moyo wake kuna wakati mwingine unakemea unasema kwa jina la Yesu, mawazo ya nini mbona yamejaa sana ya shida kwa jina la Yesu, lakini yako tuna wewe. Unawaza sasa hapo mbaya zaidi ile familia wamepika kitimoto mchana. Sasa tu wanafanya mazuri tu wakati sio zao tu. Sasa hao makanisa mengine jamani, kwani mbona Yesu mwenyewe tu, mbona Yesu hakuambia wanafunzi wafunge? Hapo ndio maneno yanaanzia hapo sasa. Yanaanzia hapo. Mbona Yesu alikuwa na wanafunzi wake tu walikuwa hawajafunga, na hata Yesu mwenyewe akajibu akasema hivi, walioalikwa harusini, walio na bwana harusi hawahitaji kufunga, lakini ukumbuke anasema hivi, hicho hawasemi hicho kwamba atakapoondolewa bwana harusi, hicho hawasemi. Wanachosema tu ni kile tu, mbona aliulizwa na Mafarisayo kabisa, mbona hii tunafundishana tu. Inawezekana mchungaji mwenyewe hata kwamba kuna mahala Yesu afunge, si ndio yeye mwenyewe ndio ameitwa, ndio afunge yeye atuombee sisi. Huyo ni shetani. Hataki umiliki, hataki uwe mtu mkuu, anataka uendelee kubaki pale pale. Ameweka na mguu na kijiwe akaweka pale, akakuzima, amezima data. Sema nakataa kuzima data kwa jina la Yesu. Shetani kuzima data hivi hivi, no reachable. Upati internet. Wenzako wanaperuzi, wewe uperuzi. Upo tu. Ni vizuri kufanyiwa maintenance. Inawezekana receiver yako imeungua. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio adui yuko hivi. Ndivyo shetani yuko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hautakuwa chini, utakuwa juu tu. Yaani maana yake tangu sasa usijione wewe ni wa chini, wewe ni wa juu tu. Hata kama hujala, hata kama huna mahala pa kulala, mimi ni wa juu tu, ni wa juu tu. Ni kweli sijala leo, lakini mimi ni wa juu tu. Ni kweli sina hata nguo ya kuvaa, muamala hausomi, mimi ni wa juu tu, ni wa juu tu, kwa sababu ndivyo ilivyoandikwa. Na kila kichwa ndio kimeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakaposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo kuyaangalia na kuyafanya. Sasa swala la kuwa juu lina principle.
Kienyeji. Ila cha kwanza lazima ujue utakuwa juu. Sasa neno hilo linakukuta umegaragazwa kwenye mavumbi, ila lenyewe linakuambia hivi, utakuwa juu. Kumbuka Mungu anamwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Ila Gideoni walikuwa wametenda dhambi. Kama kuna mtu anaelewa, walikuwa wametenda dhambi. Mungu haongelee swala la dhambi. Hamaanishi kwamba hayuko excited kuangalia dhambi, yani ana ignore dhambi. Point ya Mungu anakuambia kusudi lako kwanza, mpango aliokuwa nao. Sasa haujawa hivi ni sentensi ya pili. Watakiwa kumuuliza hivi, mbona sijawa mtu mkuu? Ndio tukae hapo tuzungumze. Hujawa mtu mkuu kwa sababu ya 1, 2, 3, 4, 5. Ila yeye Gideon analalamika, anasema yako wapi matendo makuu ya Bwana ambayo baba zetu wametuhadisia, namna Mungu ambavyo aliwatetea ndugu zetu, ilikuwaje? Sio kwamba hivyo mmetenda dhambi, kwa sababu niliwaambia baba zenu kwamba mtakapoingia kwenye ile nchi na msitende sawasawa na vile ninavyowaagiza, nitaruhusu mataifa mwende utumwani. Na ndivyo walivyokuwa wanafanya. Ila anapokuja Mungu aangalie swala la dhambi, anaambia ni shujaa. Sikiliza, hata kama ni mwenye dhambi, Mungu haangalii dhambi zako, anaangalia ushujaa. Alafu mnakaa chini, kuna kina Pastor Adriano ambao waweka sasa wakufundishe namna ya kutoka kwenye dhambi. Ndio kazi ya watumishi wa Mungu ambao wamepewa maarifa. Ndio maana sasa baada ya kuokoka lazima ukajifunze. Kwa maana nyingine, kila hatima ya mtu ili iweze kuwa ichanue, ifanikiwe, maana yake kuna wasimamizi wa hatima. Maana yake wako watu ambao watakufanya wewe ufikie lengo, kusudi la Mungu. Mungu yeye kusema tu nitakubariki. Ndio maana Mungu anaweza kukuambia vinaenda, usio na wasiwasi, utafanikiwa. Fulani wapigo. Kuna taifa moja, kuna familia moja ambayo ilikuwa inapigana, Waisraeli hawa walikuwa wanapigana kabila moja la Benjamini na makabila mengine. Biblia inasema ndipo Israeli wakaenda kupigana Benjamin. Walipoenda kupigana, Mungu walimuuliza Mungu, je, twende? Mungu akasema nendeni. Nimewatia mkono. Wakaenda wakapigwa, wakarudi, wakasema Mungu imekuwaje? Wakamuuliza twende, wakapigwa. Kumbe kulikuwa kuna uovu uliokuwa umetendwa. Alikuwa kuhani mmoja ana suria wake, walimbaka wakamuua, walipomuua yule kuhani ambaye sio nchi ile wala sio jamii ile, akamchukua suria wake akamkata vipande 12 akaviweka kwenye mipaka ya Israeli, afa kwa zake, ikawa uovu mbele za Bwana. Walipotubia, lakini Mungu anasema nendeni. Sasa usijiulize hivi, mbona Mungu ameniambia niende, alafu mbona siendi? Akatokea mtu akamwambia, sikiliza, tengeneza njia zako. Anasema, nitengeneze njia zangu mimi? Nyinyi ndio wale wataabishaji nyinyi. Sio wataabishaji. Usimwone tu Mungu ndo ameniita, Mungu ananiambia niende, sawa amekwambia kwenda, lakini kuna watu, kuna mtu atamtuma. Biblia inasema ukisoma kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 4, walipolia Israeli, Mungu akamtuma nabii. Nabii alipotumwa akawaelezea. Mungu hawaambii, haongei nao, anamtuma mtu, nenda akawaambie. Daudi alipotenda dhambi akamuua mtu, Mungu akaongea naye. Kumbuka Biblia inasema hivi, Daudi anaupendeza moyo wa Mungu, ni marafiki. Mbona hamzungumzi? Anamtumia mtu nabii na Samuel. Mungu mpaka anamtumia mtu. Songea direct. Anamtumia mtu. Huyo mtu anakuja. Anakuja. Wakati sasa unapigwa makofi. Umetumwa na Mungu na unapigwa makofi. Ndio maana Yesu alipotumwa jamaa wakamkamata wakamuua. Lakini alitumwa kuleta wokovu duniani, ila wakamkamata wakamuua. Ndio ulimwengu uko hivyo. Kwa Mungu atakutumia mtu, lakini cha kwanza anataka ujue kwamba wewe ni shujaa. Baadaye Mungu Kaibomoe madhabahu. Shida ni madhabahu, nenda kaibomoe. Ndio Mungu anampa maelekezo ya namna ya kutoka kwenye uovu. Tuko sawa sawa mpaka? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kila unachokiona kina maelekezo yake. Sasa naomba nishie hapo, alafu nikupe homework. Kesho tutaendelea. Aliyeandaliwa kuwa mtu mkuu anatakiwa aweje? Kama Mungu akupa neema ya kuwa msikivu na ukadaka anachokisema, hii semina itakupeleka mahali pa tofauti kabisa. Mimi kuna kitu nakiona. Yaani kuna mahali ambapo Mungu anataka tupakanyage. Kuna mahala Mungu anataka tupeleke. Kuna mahala Mungu anataka atuweke. Unajua Mungu ni wa huruma sana. Na mpango wake ni mzuri kwa ajili yetu. Mungu alipomwangalia Gideon akasema, Gideon kuna mahali nataka nipeleke. Lakini lazima nimtume malaika. Malaika akatuma akamwambia, sikiliza nimeshukia. Fanya 1 2 3 4 5 6 7. Alipofanya ghafla akaanza kuwa mtu mkuu. Alikuwa anajiona mdogo, akaanza kuwa mtu mkuu. Kumbe kuna mtu anajiona huwezi, utaanza kuweza. Unajiona ni maskini, utaanza kuwa tajiri. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu Mungu ataanza kuzungumza na wewe. Kuna vitu Mungu ataanza kuviachilia. Kwa hiyo ni muhimu kutega sikio lako la kiroho na ukadaka. Na nikuombe jambo moja katika hii wiki yote hii, muombe Mungu milango yako mitano ya fahamu za kiroho iwe active. Kwa sababu kuna vitu vya kiroho tutakuwa tunavizungumza, mtu wa mwilini hatadaka. Biblia inasema mtu wa rohoni hatambulikani na mtu. Lakini mtu wa tabia ya asili hawezi kuyajua mambo ya rohoni. Sasa inawezekana unajua sio kuokoka siku nyingi ndio kunamfanya mtu adake vitu vya kiroho. No, asikudanganye mtu. Unajua mimi kwa sababu nimeokoka sijaokoka siku nyingi, ni wa juzi juzi tunaona naona ndio maana sasa siku yake mchungaji hata anachokifanya. Ni issue ya kiroho ambayo unaweza kukaa kumwambia Mungu, ninaomba, ninakuomba Mungu unisaidie milango yangu mitano ya fahamu ya kiroho ikaachiliwe, kwa sababu utazungumza vitu vya kiroho kwa ajili ya roho yangu, nividake hivyo, nivikamate hivyo, ili vinisaidie kwenda mahala ninapotakiwa kwenda. Na ukividaka hicho ukipata, ndio kitakutoa kwenye utumwa ulionao, ndio kitakutoa kwenye ugonjwa ulionao, ndio kitakutoa kwenye utumwa na kwa hiyo hali ulionayo. Kwa nini? Kuna kitu Mungu amekileta. Mungu anapotaka kutusaidia analeta neno. Umelipokea neno, unatoka. Ni neno ndio linakuja. Neno likija linasababisha kutoka ulipokuwa umeshikilia. Adui zako hawezi kuweza, hakuwezi. Ila wanakuweza kwa sababu wewe unatumia akili ya kawaida. Ndio maana huwezi kutoka. Lakini Mungu akiingia ndani na akaanza kukua ndani, nje unaweza kuonekana wa ajabu, nje unaonekana umechakaa, lakini utu wako wa ndani, kwa sababu kuna kitu kitakufanya uanze kuwa tofauti. Na kuambia watashangaa siku yule aliyenyolewa nywele, yule ambaye tumemtoboa macho, yule ambaye tumemfunga gerezani anasaga ngano, yule yule ndiye amefanya mapinduzi, amefanya maajabu. Kwa nini? Kwa sababu ndani nywele zilikuwa zinaota. Alikuwa analikumbuka agano, alikuwa anakumbuka maneno ambayo Mungu alimwambia. Maandiko yanasema aliposhika kichwa chake akaanza kuona nywele zimekwisha kuota. Maandiko yanasema wakajichanganya, wakasema la, tufanye sherehe, tumdhihaki Samsoni. Hawajajua wanamdhihaki Samsoni, sio zama zile. Oh, kuna zama ambazo wamezoea adui zako kwamba kwa sababu wewe ni hohe hai, tutakutesa tu, tutakuonea tu. Kuna wakati yule unayemdhani sie, ila mwilini unamuona ni kama yeye amechoka, ila rohoni sio. Alafu sasa mnafanya sherehe, mmemwalika. Hey! Mbona walimlaumu yule bwana, yule mkuu wa nchi ya Wafilisti, walimlaumu sana kwa sababu waliua watu wengi jamaa. Akasema hapa hapa aliposhika hizi nywele akaona zimeshaota, ila adui zake Waliomfunga hawana habari. Hivi una habari waliokuroga hawajui kama wewe uko hapa. Wanagesi tu, wanasema ataweza wapi yule, tushamfunga yule, tumweka nje ya sayari yule, ataweza wapi yule, tushamweza yule, ataweza wapi? Wanajua kabisa uwezo, watashangaa. Walimweka nje ya sayari, ametokeza. Alafu anasema jamani, kila mmoja weka kitu chini. Hivi unajua Yesu alipomuua, kuzimu ikasema wow, acha tustarehe sasa. Wakajitanua. Sio wamemuua. Wakasema tushamaliza biashara. Yule aliyetutesa ametutesa yule jamaa. Miaka 33 ametutesa yule jamaa. Alafu mbaya sio miaka 30, ile miaka ya kashkashi ile ambush ile miaka 3.5. Ilikuwa ni miaka kupigana, kupelekana hapa na pale. Wakasema yule jamaa tumeshamuua, acha tupumzike sasa. Wakiwa wamepumzika, Biblia inasema ndipo akatokea mwamba kuzimu. Ukisoma pia kitabu cha Ufunuo sura ya 11 mstari wa 11, kuna wale manabii wale walikuwa wametokea wawili wale ambao walikuwa na uwezo wa kugeuza maji kuwa damu, kupiga kwa pigo watakalo. Biblia inasema akatokea mnyama kutokea kuzimu akawaua jamaa. Alafu jamaa sasa walikuwa wakatili, wanadamu ni wakatili wewe. Wakawachukua mizoga yao wakaweka njia panda, yaani nchi mahala ambapo wanapita watu wote, mataifa yote yanapita pale, wanasema hawa ndio wametesa jamani, hawa wametesa sasa jamaa. Wanaosha siku ya kwanza wako pale, yaani si watu wa ajabu, wakiwa wanapeana zawadi, wanatumiana message, wanasema hongera sana, aliyetutesa amekufa, ameshaondoka. Biblia inasema siku ya tatu roho ya uhai kutoka mbinguni ikawaingia. Ni maombi yangu wakati adui zako wanasherehekea, roho ya uhai ingie ndani yako, uzima uingie ndani yako, uponyaji uingie ndani yako. Mungu wetu anaweza. Nasema Mungu wetu anaweza. Hata pale inapoonekana imeshindikana ndipo anapotokezea. Hata pale wanapoona ulimwengu hauna majibu ndipo Mungu analeta majibu. Usiogope, dhiki yako ni ya muda mchache tu. Usimkatae mapema, usimwache upesi, endelea kumshika huyu Bwana. Ni kweli mambo hayaendi sawa, ni sawa, yameharibika, ni sawa, lakini jikumbushe kwenye maandiko, jamaa wameuawa hao manabii, wamewekwa pale njiani, wameoza kabisa, hakuna tumaini kwao kabisa. Lakini siku ya tatu kuna roho ya uhai ikawaingia. Biblia inasema ilipoingia wakasimama, alafu baadaye wakapaa zao kwenda mbinguni. Nasema saa yako inakuja ya kupaa kwenye biashara, ya kupaa kwenye kazi yako, ya kupaa unapotakiwa kwenda kwa jina la Yesu. Rekahatororoshandelia mama. Wewe sio wa kwanza, hata Yesu alimuua. Ni kweli wameua biashara, wameua ndoa, wameua watoto, wamekufunga nje ya sayari, alafu wamekaa na matambi yao, wamekaa pale wanapiga swaga tu, wanasema tushamaliza, tunasubiri tu mtu ukauke, yani tushawalani tayari. Alafu sasa kwa sababu hata Yesu alilani mti mtini, na ule mtini saa ile ulikuwa haujanyauka, lakini kesho alipokuwa anarudi wakaukuta. Ndugu yangu, ni kweli utaukuta umenyauka, lakini siku ya tatu utashangaa uhai umerudi tena, uzima umerudi tena, yule uliyemtupa amerudi tena.
Amen.
Yefta walimfukuza, ila Yefta alirudi kwenye mji wake. Yaani kuna saa ilifika Yefta akarudi kwenye mamlaka yake. Inawezekana wamekufukuza kwenye mamlaka yako, wamekuondoa kwenye uwezo uliokuwa Mungu amekupa. Nasema kuna siku ambayo utarudi. Nasema hiyo siku ndio tunaisubiri, na inawezekana haya ndio majira ambayo unarudi kwenye uzima wako, unarudi kwenye kazi yako, unarudi kwenye mafanikio yako. Yefta aliyekuwa ameenda miaka mingi kweli, akajichanganya na mabaladuri kule, akaendelea maisha kule, watu wakasahau kama kuna Yefta, lakini baadaye Yefta huyu hapa. Alafu jiulize, wale watoto wa baba yake wale waliomfukuza ilikuwaje? Walikuwa na haha. Jamaa karudi. Nasema hivi, unarudi. Unarudi mjini. Nasema unarudi kwenye chati. Nasema unarudi ulipokusudiwa na Bwana. Nasema unarudi mahala pako. Na hii semina kuna vitu vinaanza kurudi. Kutarudi mikono, itarudi miguu, itarudi macho, masikio, kitarudi kimoja kimoja. Leo tumerudisha kitu cha kwanza, kesho tunaingia cha pili. Na ndio maana usikose kesho, kwa sababu kuna kazi ya kesho. Leo Ukiondoka leo, kama tunarudisha mguu, utakuwa kama jini. Unatembea na mguu mmoja. Wakati wenzako wanarudisha mguu wa pili. Naomba tuishie hapo. Hebu sema, Bwana Yesu, ninaomba unipe neema, ufungue milango mitano ya kiroho, ili kwamba niweze kudaka yale unayosema kwenye semina hii, katika jina la Yesu. Nipe uvumilivu na unipe kibali cha kuwepo siku zote. Ninafunga kila hila ya adui ya mpango ulioandaliwa kwamba nisihudhurie siku zote nawe, maana kama ilivyoandikwa, nitakuwa juu tu, na ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu. Sema mimi ni wa juu kwa jina la Yesu. Sema mimi ni wa juu kwa jina la Yesu. Nitakuwa juu kimaisha, nitakuwa juu kiroho, nitakuwa juu kimaombi, nitakuwa juu kiibada. Mimi ni wa juu tu, na sitakuwa chini wala sitakuwa katikati, sitakuwa mkia, bali nitakuwa kichwa. Ninaomba Mungu nifundishe namna ya kuendea ukuu wangu kwa damu ya Yesu. Nipe utulivu, nipe masikilizano, ili nisikie sauti yako inaposema nami, maana imeandikwa, hutakuwa chini, utakuwa juu tu, utakuwa juu tu, na utayasikiliza maagizo ya Bwana. Niyasikie maagizo ya Bwana yatakayonipeleka juu, yatakayonifanya kuwa shujaa, yatakayonifanya kuwa mshindi. Nipe uwezo wa kuyasikia maagizo ya Mungu wangu na nikatenda maagizo yake kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Tuishie hapo kwa leo, kesho tunaendelea. Leo kuna kitu Mungu ameachilia. Dunia iliumbwa kwa siku 7. Ezekieli alitabiri. Alipotabiri mifupa ikasogeleana. Mifupa ilipoungana haimaanishi kwamba ameshamaliza. Siku ya pili yake aliamuru mishipa. Siku ya tatu aliamuru nyama. Siku ya nne aliamuru ngozi ifunike mwili. Siku ya tano aliamuru pumzi ikawaingia. Alafu siku ya sita akaamuru lisimame jeshi. Siku ya saba akaliona jeshi limekamilika. Kwa hiyo kuna jambo Mungu ameanza kufanya, na mimi ni maombi yangu Mungu akutendee kama alivyokusudia.